Ambapo naibu wa gavana wa kaunti ya Garissa Abdi Dagane pamoja na viongozi wengine wa kidini sasa wanalaumu maafisa wa usalama katika kaunti hiyo kwa kutodhibiti mashambulizi ya mara kwa mara ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Hii ni kufuatia mashambulizi ya kigaidi iliyotekelezwa na kundi hilo Ijumaa iliyopita katika basi la abiria huko Garissa.
Mara nyingi jina Garissa linapotajwa bongo za Wakenya huenda mbio, kwani katika sehemu hii ya nchi kumeripotiwa visa kadha wa kadha vya mashambulizi ya kigaidi yanayofanywa mara kwa mara na kundi haramu la Al-Shabaab. Akizungumza mjini Masalani, naibu gavana wa kaunti ya Garissa Abdi Dagane anadai kwamba maafisa wa usalama walikuwa tayari na ufahamu wa uwepo wa Al-Shabaab katika eneo hilo hata kabla ya shambulizi hilo la kigaidi, lakini hawakutilia maanani.
Hatuwezi kubali ya kwamba security wanapewa intelligence report some days before, mpaka even that day the event imetendeka, alafu wanalalalala hapo na nini inatendeka the following day. Hiyo kama sisi viongozi wa Ijara na Garissa County hatuwezi kubali.
Ijumaa iliyopita magaidi wa Al-Shabaab walishambulia basi moja huko Garissa na kuwaua watu wawili wasiokuwa wa dini ya Kiislamu na kumwacha mmoja wao aliyekuwa Muislamu. Tukio hilo limekashifiwa vikali na viongozi wa kidini katika kaunti hiyo. Akizungumza baada ya Dagane, mwenyekiti wa baraza la Waislamu nchini SUPKEM Abdullahi Salat alisema kwamba uhayawani huo hauambatani na kanuni za dini ya Kiislamu.
Mtu akitaka kwenda kuwa Mkristo, yeye na Mungu yake. Akitaka kwenda kuwa Muhindi, ni yeye na Mungu yake. It is not you to judge. Wewe unatoa mtu kwa gari unasema ya kwamba ati wewe ni Mkristo unamuua. No. Watu wengi wanafikiri it has got serious effect on the Christian, lakini hiyo ina affect Waislamu kwa sababu dini yako inaharibiwa, dini yako watu hawajaingia, wataona ni dini mbaya. You are contradicting the Quran.
Kundi la Al-Shabaab lilifanya shambulizi hilo la basi siku chache tu baada ya kushambulia wanajeshi mjini Lamu katika shambulizi lililowaua wanajeshi 5 na kuwaacha wengine 10 na majeraha mabaya.